Bila shaka ni mashindano hayo ya ulengaji shabaha ambayo hasa yanashika kasi. Tu achane na hayo, tuangazie ukuzaji wa talanta hasa katika kaunti ya Makueni, ambapo kaunti ya Makueni imepanga kuweza kujenga uga ambao utaweza kushirikisha michezo yote. Nazungumzia sataranji, nazungumzia mchezo wa soka, volleyball, kuona kwamba bwana vipaji ambavyo vinatoka eneo hilo vinaweza kuipa Kenya hasa tabasamu katika mashindano hasa ya kimataifa. Uga huu utakuwa unapangiwa kujengwa eneo la Wote. Hii ni kulingana na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr ambaye aliweza kuhudhuria mashindano ya ukumbini ambayo yaliweza kuandaliwa kaunti hiyo.
Tumekuwa sana sana tukizingatia michezo ya football, volleyball, basketball, hata michezo ya ndani sasa tunaipatia kipaumbele, ndio tupatie kila mtu nafasi ya kukuza talanta yake hata kule mashinani, na tunashirikiana na federations za hii michezo tunaocheza, Chess Federation, Pool Table Federation, Darts Federation, wote tuko nao hapa ndio wasimamie haya mashindano, na tunategemea katika mashindano haya tutaweza kukuza talanta za hii michezo hata kule mashinani.
Tunataka tuwe na michezo ya indoor games, na baraza la mawaziri cabinet ilipitisha, tukapatia mfadhili mmoja shamba pale juu eka 5, eka 5 ambao wanataka kuja kutengeza kitu kinaitwa indoor arena kama ile ya Kasarani itajengwa wote. Mchezo huu kama huu wa chess unawapatia vijana wetu mpaka wanaenda ng'ambo. Mimi nataka nipate timu ya Makueni ambayo ninaweza kupeleka ikacheze na watu wengine katika kaunti zingine na iende ng'ambo. Tutawatenga fedha tuhakikishe kwamba chess players wetu na wale vile michezo ingine ambayo tunaweza kuregister tunaweza kwenda katika michezo ile ingine.
Haya, tutoka eneo la kaunti ya Makueni tuelekee hadi kaunti ya Kakamega. Kule pia washikadau wa soka wameweza kuitaka wizara ya michezo ikiongozwa na Waziri Salim Mvurya sawia pia na shirikisho la kandanda nchini FKF likiongozwa na rais wake Hussein Mohamed kuweza